Mswadakta mtazamaji popote pale ulipo, wakati umewadia, mmeusubiria kwa hamu na ghamu. Tuko naye Anthony Ng'ang'a kutoka Murang'a, lakini kwa hivi sasa ni mkazi wa Nairobi. Karibu sana.
Asante.
Naam, Anthony, sio wengi wanaokufahamu. Kwa dakika moja jieleze, Anthony Ng'ang'a ni mtu wa aina gani?
Anthony Ng'ang'a nilikuwa msanii kitambo kidogo, hata kuna wimbo nilioimba na mulipiganga siku moja tu wakati wa Jamhuri Day 2013, inaimbwa Uhuru wa Kenya by Anthony Ng'ang'a.
Naimbo aje?
Uhuru wa Kenya by Anthony Ng'ang'a.
Anthony Ng'ang'a.
Hiyo wakati Kenya ikipewa at 50, ikifikisha at 50. Hapo ndio
Tuimbie kidogo tu tupate kufahamu.
inaimbwa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 1963 tulipata uhuru. Rais wetu Kenyatta pamoja na mababu wetu waliteswa sana wakati ule.
Kabisa, ni wimbo mzuri sana. Karibu sana Anthony.
Asanti.
Naam, Anthony, unaniambia kwamba umepitia mambo mengi, mbali na kwamba wewe ni mwanamuziki, lakini kifamilia umepitia masaibu chungu nzima.
Mambo mengi.
Tueleze maisha yako yamekuwaje?
Haya, 2016 nilipatana na mpenzi wangu na nikamuoa, na wakati nilimuoa alikuwa ni Mluya, hakuwa mkabila wangu. Si unajua tulipendana kabisa.
Mlipendana kabisa.
Nikamchukua vile na tukaanza maisha. Wakati huo nilikuwa na kazi yangu pale Season. Hata watu wa Season wenye wananiona wananijua. Kazi mzuri sana ya hoteli na ikuwa mbaya. Wakati nilikuwa naenda kazi, nilikuwa natoka 5 narudi saa 5 za usiku. Juu ile kazi lazima upange, bado ni changa.
Ndoa bado changa ama mke?
Haya, nikaanza kuambia na watu hapo wa area, hey, Ng'ang'a, kwa nini si muende mfanyange kazi na bibi yako? Kaambia kwa nini? Anazurura ukimwacha. Nikamwambia na juu sijamshika, wacha tugoje. Unaona wakati huo tujapewa mtoto wa kwanza. Sasa masaibu imeanza kuingia. Ndio nilikaka mara ya kwanza akiwa na mimba, nikakuta wakiwa na kijana kwa nyumba, nikapigiwa simu na jirani mmoja, nikaenda nikamuuliza, he, kwani ni nani huyu na hujaniambia kuna mgeni? Mgeni wewe ni nani? Akaniambia mimi ni semeji. Unajua huwa wanasema nisemeji.
Ni ndugu ya bibi.
Lakini wakati niliingia kwa nyumba nilikuta, unajua kuna venye unaingianga kwa nyumba unafungua dirisha, unafunguanisha dirisha, na huyu mwanaume alikuwa na jasho, ni kama walikuwa sijui wapi. Una understand venye nasema. So kijana hata kuingia ndani hivi ndio nitoe na mimi jacket, nilikuta kijana ameteremka, ametoroka. Nikauliza bibi yangu kwa nini ametoroka? Kwa hivyo kujaenda vizuri hapa. Akaniambia hapana, amekuogopa. Hapana, ameniogopa kwa nini na sijaongea? Nimeingia kwa nyumba nikauliza kwa nini hujaniambia kuna mgeni? Wakati umeniambia nisemeji, nimeenda kutoa koti nikuje tuongee na seme, kwa nini ametoroka? Tukaanzia hapo. Kuanzia hapo akaanza sasa kukunywa pombe. Mimi ni wa kanisa kutoka nikiwa katoto kadogo. Mimi sijai kunywa pombe, sijai fanya mambo mabaya hii naambiangwa.
Mabaya.
Hata huyo bibi yangu ndiye alikuwa wa kwanza na wa mwisho mpaka leo. Mpaka leo hivi. Haya, mimi tukapewa mtoto wa kwanza, akapewa tukakane. Wa pili sasa hapo ndio alianza kuzurura kabisa, hata aogopi. Ninaambiwa na watu, hey, huyo anazurura na mjaluo fulani na ni mgonjwa. So Ng'ang'a, si ujihadhari. Na mimi ni kama nilikuwa nimefunikwa macho. So nikakaa. Kukaa wakati alizaa mtoto, nikampeleka mtoto azae Kiambu, wakampima wakaona hajafika na alishikwa na hiyo uchungu. Akamaliza wiki 2 Kiambu kama wanamwangalia. Hiyo siku alimpea ruhusa, ndiye alikuja, kulikuwa Madaraka Day 2021. Madaraka Day. Hapo ndio 2020 Madaraka Day. Hapo ndio alikuja kwa nyumba akashikwa na uchungu tena, kuita watu wa plot wakuja wanisaidia, wakatoroka. Unakumbuka ule mzee alizalisha Mama pale na mkamweka kwa news makanga fulani hiyo wiki, na mimi wangu ndio alipata mtoto.
Mm. Mhm. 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 Alipata uchungu. Mm.
Watu kunitoroka, mimi ndio nilijazalizia bibi yangu kwa nyumba kwa mwenyewe.
Oh, ulimzalisha mwenyewe. Mhm.
Alafu makosa yenye alifanya, alikuwa anapimwa anaonekana hana damu. So wakati alimaliza kupewa mtoto akafaint.
Oh, okay.
Sasa hapa ni mimi na Mungu wa, lakini niligugu kwa simu hiyo wakati nikajua venye mtu anafanyanga kabla ajisikie, na mtoto akawa sawa.
Mm. Mm.
Ndio huyo Wairimu labda umemuona hapo nje, huyo wa pili.
Mm. Mm.
Haya, kutoka hapo tukahamia Ruai. Kuhamia Ruai sasa hapo ndio amezurura kabisa.
Mm.
Hata aniogopi, nakuta wameshikana na kijana kwa barabara.
Mm.
Nikienda kumuuliza napigwa.
Wewe unapigwa na bwana ama na bibi?
Napigwa na huyo sasa kijana wenye wanatembea na yeye wananipiga.
Mhm.
So yeye mwenyewe
Wanakupiga kukwambia nini?
sasa nikimuuliza nini mnafanya na bibi yangu, labda mwenye unaenda kupigana na yeye ni mkubwa, unakuta umepigwa.
Ni mkubwa.
So siku moja
Na akifika nyumbani mnazungumza?
na mimi nilikuwa tu namaliza nahurumia watoto. Mimi napenda watoto sana.
Mm.
Nikiona wataenda kustruggle kule kwa nje, watoto wangu mimi si, nimekwambia sikuwahi zurura, alikuwa wa kwanza na wa mwisho.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nilikuwa naambia Mungu, hawa watoto ni wangu.
Ni wa.
Sasa wakati aliniambia siku moja, na mimi nikahamia kwa watoto. Nilihamia kwa watoto, kulala kwa watoto, wakati niliona sasa amezidi, nikahamia kwa watoto.
Mhm.
Siku moja ndiye aliniambia mimi nimechoka na hii harusi, wacha niende.
Mm.
Nikamwambia ni kweli yeye. Haya, akabeba watoto hiyo usiku.
Mm.
Hey, nikaambia Mungu, wale watoto wengine kwao amezaa wawili wako chokora nyumbani, watoto wangu wamebebwa aje? Na sasa na unajua mtoto akiwa mdogo ni wama, hapo Mungu fanya kazi. Nikalala usiku nikiomba. Nikiomba, ndiye alirudisha watoto, asubuhi akaniambia, hey, Ng'ang'a, nimekuacha na starehe gani?
Mm.
Chukua mzigo wako. Nikamwambia ni sawa. Na huyu wa miezi 3 nikamwambia si ungekaa tu angalau nitavumilia yenye unafanya. Huyu mtoto muache akiwa sasa miezi 3 umeniachia wa nini? Akaniambia hapana, bebana na mizigo yako. Nikamwambia ni sawa. Mtoto nikang'ang'ana na yeye, ikafika mahali Ruai tunakosa mpaka pesa ya kulipa nyumba.
Oh, pole. Pole Ng'ang'a. Pole bro. Na mwelekezi wangu natumai kwamba sasa hivi tunaweza kwenda mapumziko, na baada ya muda usiokuwa mrefu, mtazamaji, nitarudi na Anthony Ng'ang'a tuendelee kuzungumza mengi zaidi. Usiende mbali. Antu. Bro.